Lukamba ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Amefikiria sana mpaka kuandika ngoma ya Nimechomoka, na huenda yeye wakati anaiandika lengo lake hata lilikuwa sio kusema nimechomoka WCB, ilikuwa ni kusema nimechomoka kimziki, lakini kwa namna ambavyo yeye aliona itafaa, aliamini kwamba akisema nimechomoka kuna watu wataelewa tofauti. Na kama unavyojua kwamba Lukamba kwenye music ni kama ndio anaanza anza, yes. Kwa hiyo kuna namna ana drive attention na nini, kwa hiyo I don't know yeye alifikiria nini kusema nimechomoka, lakini mimi naamini amefanya vile kwa lengo zuri kabisa. Ndio maana utaona hata Mama Dangote ameweza kusupport siku ambayo tulikuwa tuna launch ofisi ya Lukamba ya production. Ameweza kusupport na amekuwa mtu wa mwisho kuondoka. Amekaa pale mpaka saa 10 ndo ameondoka. Saa 10, saa 9, saa 10 ndo Mama Dangote na Uncle Shamte walikuwa wanaondoka pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni love ya kiasi gani ambayo ameipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa wa WCB na Diamond. Kwa hiyo mimi naamini kwamba alichofanya Lukamba ni sahihi. Hata hiyo ngoma ambayo ametoa Nimechomoka ameitaja mle ndani na watu ambao amewataja kina Rich Mavoko, kina Harmonize, kina kama vipenzi vya boss na nini, naamini amefanya for good, sio kwa ubaya.
Okay.
Yeah.
Okay, bwana, ukimzungumzia Tajiri Mlelwa, ni moja kati ya matajiri ambao wanashikilia sana dunia. Umeona? Huyu ni mwanzilishi, tunasema CEO wa Filamu Zetu App. Najua wengi mnatamani kumjua Mlelwa kwa sababu wengi mmemsikia Mlelwa kwenye nyimbo ya Lukamba kule mwishoni. Lakini mimi nitaanza kwamba aelezee kampuni yake ina deal na kitu gani, inapatikana vipi na vitu vingine, kwamba mtu akitaji kuingiza kazi zake au kupeleka kazi zake kwenye Filamu Zetu itakuwaje. Alafu baada ya hapo bwana tutaingia na story ambazo zina trend sasa hivi. Tunajua vitu ni vya moto. Bwana, inakuwaje?
Bwana fresh sana.
Mission vipi?
Nishapoa kabisa.
Bwana, umependeza kinoma.
Shukrani sana.
Pesa ngapi umepoteza?
Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi. CEO hawezi kuwa na pesa chache.
Wanamuita tajiri. Bwana Tajiri Mlelwa bwana, nataka nijue kwamba wewe ni CEO wa Filamu Zetu. Lakini wengi Filamu Zetu hapa hawaifahamu vizuri. Labda ungeielezea alafu ukatupa hint kwamba inapatikana vipi na kuwa vipi, ili mwingine ambaye anaangalia video hii sasa hivi aelewe kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kizito.
Okay. Filamu Zetu ni application ya kisasa ambayo imeanzishwa na mimi Mr. Mlelwa, na target za kuianzisha ilikuwa ni kujaribu kusaidia watu ambao wana vipaji, wana talents, wana uwezo wa kuigiza na wanafanya kazi lakini hawana soko la kuuza filamu zao. Kwa hiyo nikaanzisha Filamu Zetu kwa ajili ya kuweza kuwatengenezea soko, kama vile ambavyo unaweza ukapeleka kazi yako DSTV au Azam TV, hivyo hivyo pia unaweza ukaileta Filamu Zetu kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho kimeweza kukufanya mpaka ukakaa chini ukaandika bwana, lazima nianzishe Filamu Zetu kuwasaidia watu? Kitu gani ambacho kimeweza kukusukuma?
Kwanza by professional mimi ni msomi. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na degree ya uchumi na takwimu. Kwa hiyo katika kozi yangu ambayo nimesoma ya takwimu niligundua kwamba katika research yangu nikagundua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ukosefu wa ajira. Kwa hiyo nikasema mimi sasa kama msomi lazima ni come up na solution ya namna gani sasa naweza nikapunguza, japo hata sita solve, japo hata kupunguza hii tatizo la unemployment hapa Tanzania. Nikaona njia sahihi itakuwa ni kutengeneza ajira kwa watu. Nikatengeneza application ya Filamu Zetu kwa ajili ya kuweza kupunguza tatizo la ajira, kana kwamba kuna watu wana talents hawana nafasi ya kupata kushoot series maybe Jua Kali, hawana nafasi ya kuweza kupata kazi ya kushoot series ambazo zitaenda kuruka Azam, lakini wanaweza kashoot series ambayo italetwa Filamu Zetu, wanaweza kashoot short film ikaletwa Filamu Zetu, wanaweza kashoot movie ikaletwa Filamu Zetu. The same time mimi huwa na sponsor story. Kuna mtu unaweza kaandika story kali sana ya movie ukaileta. Alileta story Salito Mwakalindile, alitengeneza story inaitwa Mlinzi. Akasema, bwana Mr. Mlelwa, mimi na story yangu inaitwa Mlinzi, nataka tuishoot. Akanipa budget, tukaenda location, nikasponsor, tukashoot movie mwanzo mwisho, ikawa kwenye jina langu. Yeye akachukua hela yake, akakaa pembeni, tukashoot hiyo movie, inapatikana kwenye application ya Filamu Zetu. The same time, kwa sababu mimi napenda vitu vizuri, nikasema kwamba tunahitaji movie iwe bora. Sasa ili iwe bora tufanyaje? Nikasema ili iwe bora tunatakiwa tufanye vitu vya tofauti. Kwa hiyo ndani ya hiyo filamu mimi hata kama yeye story yake ilikuwa haihusishi masuala ya wapigane tu waumizane basi kawaida, lakini mimi nikasema hivi mnavyopigana unaweza ukarushwa hata kwenye gari ikavunjika na nini, kuna namna mtu anaona kweli yes, Tanzania Bongo Movie tunafika sehemu fulani. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo Tumefika mpaka so far. Kwa hiyo kuna watu wengi wana changamoto ya kutaka kujua kwamba ni namna gani wanaweza wakaipata application ya Filamu Zetu, kwa sababu wengi wanasikia Filamu Zetu, Filamu Zetu, lakini hawajui ni wapi wataipata application ya Filamu Zetu. Filamu Zetu kwa sasa, developer wangu yuko Philippines, nchi ya Philippines, alitengeneza hiyo application kwenye upande moja tu wa Android, kwa sababu tunaamini kwamba kwa sasa coverage ya watu wengi sana wanatumia Android. Kwa hiyo application ya Filamu Zetu kwa sasa inapatikana kwa watumiaji wa Android. Unaweza ukasearch tu Play Store Filamu Zetu, inakuja ya kwanza. Isipokuja basi unaweza ukaenda kwenye Instagram ya Filamu Zetu. Ukiandika tu Filamu Zetu Instagram inatokea ya kwanza pale Filamu Zetu app. Ile Filamu Zetu app pale juu kuna link kwenye bio pale ambayo hiyo ni link ya application ya Filamu Zetu. Kwa hiyo ukiclick pale moja kwa moja itakupeleka Play Store, utadownload application ya Filamu Zetu. Lakini kuna baadhi ya watu hawatumii Android. Tunafanyaje? Tukatengeneza pia official website ya Filamu Zetu inaitwa www.filamuzetu.com. Ukiingia hapo kwa watumiaji wa iPhone kama mimi, unaweza uka login pale ukajiregister, either uka login kwa kutumia Google account au ukaregister tu kawaida kwa kutumia email yako na namba ya simu, ukapata application ya Filamu Zetu, uka stream movie zote kupitia iPhone yako kwa kutumia hiyo website. Lakini kuna watu wanatumia, wako makazini, wanataka waangalie filamu. Kuna watu wako nyumbani wanataka waangalie filamu, wana laptop, unatumia hiyo website ya www.filamuzetu.com. Hapo pia unaweza uka stream filamu zetu zote ambazo ziko ndani ya Filamu Zetu application.
Yeah. Mr. Mlelwa, kwa stori za mjini mjini wanasema kwamba wewe ndio uko nyuma ya Lukamba. Sauti unaona siku hizi mara nyingi Lukamba anakutaja hata kwenye nyimbo zake, ikaachia nyimbo juzi inaitwa Nimechomoka, umo mule ndani. Ni kwamba wewe ndio uko nyuma ya Lukamba kwa sasa unamsimamia au iko vipi? Hebu tuambie kidogo.
Okay. Mimi ni mtu wa watu sana. Mr. Mlelwa, nje ya kuwa CEO wa Filamu Zetu, mimi ni mtu wa watu. Na kampuni moja inaitwa Mlelwa Online. Mlelwa Online inafanya marketing. Nimeajiri vijana zaidi ya 30 ambao wanakula. Most of them ni watu ambao sijachukua watu kwa kuzingatia level ya elimu. Watu ambao naishi nao mimi, mtu ameishia form 4, hajafanikiwa kwenda advance au hajafanikiwa kwenda chuo, namchukua, namfundisha, anakuja kufanya kazi ya promotion ndani ya kampuni yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu. Ndio maana utaona hata ukiacha tu Lukamba, sio tu Lukamba peke yake, wasanii wengi wamekuwa wakinipenda kwa sababu mimi ni mtu wa watu na mimi napenda sanaa. Kwa hiyo mtu ambaye ana talent mi kwangu ni namchukulia kama ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwangu, kwa sababu napenda sana watu wenye vipaji, napenda watu wapambanaji. Kwa hiyo Lukamba pia ni miongoni mwa watu wa aina hiyo. Ndio maana unakuta anaweza hata kunitaja kwenye nyimbo yake kwa sababu ana appreciate kile ambacho mimi huwa nafanya kwake. Mimi ni mtu ambaye huwa namshauri sana Lukamba. Baada ya yeye kutoka WCB kuwa mtaani, tumekaa sana na kuzungumza mengi sana. Tulikuwa na ideas nyingi sana. Ukifuatilia utaona kuna kitu alianzisha kinaitwa Lucasnet kwa ajili ya application. Lakini mimi nafanya application hivyo hivyo ya filamu kama ile aliyotaka kufanya yeye. Lakini unaona bado mimi amekuwa rafiki yangu. Ingawa anafanya the same thing ambayo mimi nafanya. Kwa hiyo kwa haraka haraka ilitakiwa mimi awe adui yangu kwa sababu tunafanya kitu ambacho ni the same, ina maana yeye mimi ni competitor wangu. Lakini unaona tunafanya kitu ambacho the same, lakini bado anaweza kuwa rafiki yangu. Kesho kutakuwa na show Bagamoyo. Kuna show anafanya pale ya Mziki Mnene ya Times F, ya TVE nafikiri. Yes, lakini ameninvite, nitakuwa naye pale. Kutakuwa na kina Harmonize, kina nani watakuwa, kina Mario na wengine watakuwa pale. Kwa tutakuwa Bagamoyo kesho kwa ajili ya hiyo show. Lakini tuko naye vizuri kwa sababu tunashirikiana vizuri na yeye ana appreciate vile ambavyo mimi nashirikiana nao, na yeye ana appreciate mchango wangu, na yeye mimi na appreciate mchango wake. Kwa hiyo tunapendana, kumbe kwa washikaji, ndio maana tunaweza kufanya hivyo.
Sawa. Yeah. Mlelwa, kwa ukaribu huo ambao uko nao na wasanii unasema unawasupport pia na kukubali na nini, umeanza na filamu zetu. Tegemea siku moja Mlelwa ataweza kufungua labda lebo ambayo inaweza kuwasaidia wasanii kwa sababu upo karibu nao.
Okay. Sisi kama Filamu Zetu, target yetu ya kwanza inaitwa Filamu Zetu Production. Kwa hiyo soon nitawa invite kwa ajili ya kuzindua official office yangu ambayo itakuwa inafanya production, itakuwa inafanya filamu pia the same. Tutakuwa tunanunua filamu pia kutoka kwa wasanii. Kwa soon pia nitatangaza utaratibu wa jinsi ambavyo nitakuwa nakusanya filamu kutoka kwa watu, kwa sababu nikisema kwamba nitaweza kukava watu wote ambao nitakuwa na sponsor mimi wa shoot kazi ni uongo. Kuna watu wapo Kigoma, kuna watu wako Mbeya, wanaweza kawa wanahitaji pia kupata opportunity ya filamu zetu. Kwa hiyo hao sasa tutatangaza utaratibu wa namna ambavyo tutakuwa tukikusanya kazi. Mtu ambaye atatengeneza kazi nzuri, kazi kali ambayo ina viwango, story nzuri, kila kitu kimenyoka, Atakuwa free kuileta ndani ya filamu zetu na sisi tutainunua, then tutaiweka ndani ya filamu zetu application, yeye atajitengenezea kipato. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa sanaa, kwa wale ambao wana talents, huu ni muda waende location watengeneze kazi kali, kwa sababu Mama Samia ameanza na Royal Tour. Kwa hiyo ana support filamu. The same time naamini kwamba Tanzania baada ya hizi tuzo za filamu ambazo zilifanyika mwaka jana na mshindi alikuwa ni Salito ambaye nimecheza naye kwenye filamu ya Mlinzi, naamini kwamba Watanzania watakuwa wana moto wa kutosha kufanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo naamini watu wana uwezo, naamini watu wana vipaji. Huu ni muda sahihi sasa wa wao kutengeneza kazi nzuri, kwa sababu soko lipo, hakuna changamoto ya soko. Soko lipo, pesa zipo, wao watengeneze kazi nzuri, zitanunuliwa na watapata pesa.
Kwa upande wangu swali la mwisho, kuna mtu yuko kijijini, kuna mtu yuko nyumbani, anaandika story vizuri sana, anatamani kushoot movie yake. Anakupataje sasa ili uweze kubana, bro, mimi story yangu ni hii hapa, umeelewa? Anakupataje sasa ili uweze kusponsor hiyo movie yake ambayo anataka ishoot itoke?
Yeah. Kwanza mimi naamini kwenye kitu kizuri. Kitu kizuri hata kama upo kijijini wapi, kama una kitu kizuri kitaonekana tu. Kwa hiyo tunayo Instagram ya filamu zetu, aende tu Instagram pale, aandike filamu zetu. Akiandika filamu zetu Instagram moja kwa moja, akiandika chochote kwenye DM mimi kitanifikia. Kwa hiyo kama na story alete, sisi tutaangalia namna ya kuisoma story yake, kama ni nzuri basi tutaifanyia kazi na tutaishoot na kazi itakuwa sawa.
Okay, kwa kumalizia na kufunga kabisa, tumeona umetuelekeza jinsi ya kuipata app, lakini hatujui kwamba kwenye hiyo kuipata app kuna kitu chochote ambacho mtu ambaye anataka kuangalia movie anahitaji kutoa ili kuangalia movie, na je, kama anahitaji kutoa itachukua muda gani?
Okay, sawa. Ndani ya application ya filamu zetu sisi kwanza wakati naianzisha ilikuwa ni kama service. Nilitamani iwe kama service kwamba watu waangalie tu filamu. Lakini kuna namna endapo nitaiweka iwe free at all kwamba watu wawe wanaingia tu wanaangalia tu filamu, kuna namna mtu anaweza akaichukulia kama ni kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo tumeweka gharama ambayo ni affordable kabisa, ambayo ni kama tu ya kununua bando, ni shilingi 1000 ya Kitanzania, ambapo naamini kwa sasa huwezi kupata even hata CD kwa hiyo bei ya shilingi 1000. Kwa hiyo utalipia shilingi 1000 na payment ni M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Mora, hizi Zantel. Kwa hiyo hizi mitandao ya Kitanzania ambayo watu wote wanaitumia ndio mitandao ambayo tunaitumia pia kulipia ndani ya filamu zetu application. Kwa hiyo utaingia ndani ya application ya filamu zetu, ukitaka ku play movie itakupeleka moja kwa moja kwenye table ambayo inakutaka usubscribe. Kwa utasubscribe kwa gharama ndogo kabisa ya shilingi 1000, utaweza kustream movie kwa muda wa masaa 24 ambazo ziko ndani ya application ya filamu zetu. Ukitaka kusubscribe kwa muda wa wiki utalipa shilingi 3000. Ukitaka kusubscribe kwa mwezi utalipa shilingi 10,000, utapata access ya kuangalia filamu zote zilizokuwa ndani ya application ya filamu zetu kwa muda wa mwezi mzima. Yeah.
Mkubwa, swali la mwisho kwangu bwana, nilikuwa nimesahau kidogo swali moja. Wewe umesema ni karibu sana, ni mtu wa karibu sana wa Lukamba, mnakaa mnapiga story, mnashauriana sana. Wimbo umewachia Nimechomoka. Kuna maneno mule ndani kaongea, kuna watu kawataja nini na nini. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu wa Lukamba, wakati anaandika ile ngoma au yuko studio, uliweza kumshauri bwana, hebu ifanye hivi ili ngoma ionekane kwamba sasa umechomoka WCB, uko unapambana wewe kama wewe sasa Lukamba, afu mimi niko na wewe sasa, hebu tuambie.
Ndugu yangu, mnataka kunikosanisha na watu ni. Nataka kunikosanisha na watu. Haya maswali bwana ni ya kichokozi sana. Kuna namna anaweza akamfanya CEO aonekane sio mtu wa watu kabisa. Lakini ninachotamani watu wajue ni kwamba Lukamba ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Amefikiria sana mpaka kuandika ngoma ya Nimechomoka. Na huenda yeye wakati anaiandika lengo lake hata lilikuwa sio kusema nimechomoka WCB. Ilikuwa ni kusema nimechomoka kimziki, lakini kwa namna ambavyo yeye aliona itafaa, aliamini kwamba akisema nimechomoka kuna watu wataelewa tofauti. Na kama unavyojua kwamba Lukamba kwenye music ni kama ndio anaanza anza, yes. Kwa hiyo kuna namna ana drive attention na nini. Kwa hiyo I don't know yeye alifikiria nini kusema nimechomoka, lakini mimi naamini amefanya vile kwa lengo zuri kabisa. Ndio maana utaona hata Mama Dangote ameweza kusupport siku ambayo tulikuwa tuna launch ofisi ya Lukamba ya production. Ameweza kusupport na amekuwa mtu wa mwisho kuondoka. Amekaa pale mpaka saa 10 ndo ameondoka. Saa 10, saa 9, saa 10 ndo Mama Dangote na Uncle Shamte walikuwa wanaondoka pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni love ya kiasi gani ambayo ameipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa wa WCB na Diamond.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba alichofanya Lukamba ni sahihi. Hata hiyo ngoma ambayo ametoa Nimechomoka, amenitaja mle ndani na watu ambao amewataja kina Rich Mavoko, kina Harmonize, kina kama vipenzi vya boss na nini, naamini amefanya for good, sio kwa ubaya.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi niseme tu shukran sana kwa muda wako, maana tumekuvamia bwana, ulikuwa utegemei, lakini umeweza kutupa muda wako, tumeongea nawe.
Nashukuru sana.
Mimi nikwambie kwamba huyu ndo tajiri Mlelwa, mmoja kati ya watu ambao wanashikilia vitu vizito hapa nchini au hapa duniani, filamu zetu hapa. Kama umeweza kuelewa kwamba umejua jinsi gani ya kuweza kuipata app ya filamu zetu, na ni shilingi 1000 tu. Hebu imagine ni nani huyu anaweza akakupa kitu uondo movie kali kwa shilingi ya 1000, au vipi? Mimi nikwambie tu endelea kusubscribe Mpala Media pamoja na Has B Online TV. Mimi naitwa German The Lioness Voice na huyu ni Mlelwa Tajiri. Bwana, shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay.
HBTV.